Makes no mistake.
Ni timu ya mwelekezi wangu Sevia Uma hiyo Arsenal. Naam, kwa haraka haraka basi kwa kukumbusha tu Newcastle bao 1-1 na Liverpool, Everton wakalazwa nyumbani na Burnley, Arsenal wakatoa ushindi kama ulivyoona hapo dhidi ya Brighton. Chelsea wakashindwa bao 1-0 na Manchester City, Bournemouth suluhu bin suluhu dhidi ya Leicester City. Tuangalie jedwali, msimamo ule wa ligi ya Uingereza sio baada ya matokeo haya kabla kuwajumuisha. Naam, Man United kunradhi. Ilikuwa ni sawa. Jonathan karibu ambe Hassan wewe vipi bwana? Na Man United wakatoa ushindi mabao 4-0 dhidi ya Crystal Palace. Stoke City wakatoa alama 3 dhidi ya Southampton, West Bromwich Albion 2-2 na Watford. West Ham United wakatoa ushindi muhimu sana, vijana Slaven Bilic hawajakuwa na msimu mzuri sana lakini ilikuwa ni alama 3 dhidi ya Swansea, huku Huddersfield kama ulivyoona hawana chao kabisa dhidi ya Tottenham Hotspur. Jafo, matokeo ni matokeo yapi ambayo yalikufurahisha, ni yapi ambayo pengine ulitarajia, ni yapi ambayo hukutarajia?
Yaliyonifurahisha ni nne mtungi pale Crystal Palace tuliwalaza, lakini mengine ambayo yalinifurahisha pia ni bao la West Ham dakika 90, nadhani ilikuwa bao nzuri sana katika mechi hiyo.
Najua Manchester United.
Kisha Benitez kucheza na Liverpool pia hapo ilikuwa mambo mazuri.
Rafa Benitez.
Matokeo ambayo yalinishangaza ni ya Everton. Kuna shida pale Everton, sijui kama ni kocha ama ni wachezaji, lakini kuna shida pale Everton.
Everton. Kuna shida Everton. Huenda huyu bwana akajiunga na Carlo Ancelotti Bayern Munich, Ronald Koeman, manake usajili ulikuwa
Maana kwa nafuatilia huo mchezo nakumbuka katikati ya wiki walikuwa wamecheza mechi zile za Europa, walikuwa wanaongoza vizuri magoli 2-1, mchezaji wa timu pinzani kadi nyekundu, kisha wakasawazisha 2-2.
Naam.
Niliona hii mechi bwana dhidi ya Burnley, alimweka mchezaji kama Rooney nje nini, akamleta baadaye, wakafungwa goli 1 na wachezaji kipinge kilipopulizwa kama tu Europa walionekana kumkejeli Ronald Koeman. Kwa hiyo ajichunge sana, ingawaje amejitokeza akawatetea wachezaji wake. Nafikiri mechi ijayo baada hizi za kufuzu kombe la dunia, nafikiri atakuwa ugenini Huddersfield. Kama atapoteza atakwenda atapigwa kalamu. Mimi naona akienda huyo.
Manake wachezaji wakianza kukejeli bwana, lazima waanze kujiuliza maswali.
Yeye anaulizwa maswali, walimkejeli. Liverpool pia wazuri, lakini ngome yao Liverpool hata
Ngome yao
Ngome haipo.
wakifunga manne lazima wafungwe moja ama mawili. Dhidi ya Newcastle tuliona. Chelsea, Man City, nitarajia Chelsea bwana.
nyumbani bwana, mcheza kwao utuzwa na utunzwa.
Kama mbaya sana ungeenda sare. Kuna kipindi tukiutangaza ule mpira Man City walikuwa na asilimia 70 na Chelsea, yani ilionekana wazi ni lini watafungwa bao dhidi ya Man City.
Antonio Conte bwana.
Ile Man City na unaona wanaongoza jedwali. Hata Mourinho alitarajia kwamba wangeteleza Stamford Bridge Man City, wao kumfunga Chelsea ugenini. Jafo hakulala, ana wasiwasi. Wamekuja vibaya.
Ana wasiwasi maana ukiangalia goal difference ile bao moja tu, lakini kila kitu 7 6, kila kitu ni sawa hapo.
Wamekuja vibaya Man City.
City wako imara sana. Niliangalia mechi hiyo na nikaona unajua jinsi wachezaji wanapangwa pale nyuma, pale katikati, pale mbele. City wana kila kitu. Wana kila kitu. Na hapo nitasema na wana kocha pia.
Na kocha pia
Nitasema pale itakuwa kazi kwa Mourinho, lakini Mourinho pia amejipanga vema sana.
Hassan natabasamu ukiangalia hili jedwali vile lilivyo, ni kana kwamba timu zishaanza kujipanga bwana.
Msimu huu utakuwa mzito.
Na ukiangalia zile sita bora ndio vigogo sasa.
Zishaingia bwana, unaona? Maanake huoni timu kama sijui Huddersfield, sijui Watford,
Manake ati wanajidanganya hapo Burnley, kila mmoja anachukua sehemu yake.
Pretenders hawapo hapo.
Hawapo. Sasa nafasi ya saba nafikiri atakuwa anafunga Liverpool, lakini angalia City, United, Spurs, Chelsea, Arsenal wameanza vizuri sana, na nilifurahi kumwona Wenger alipata ushindi dhidi ya timu ya 45 kwa ujumla, akavunja rekodi ya Sir Alex Ferguson, lakini bado kile kikosi chake siwezi linganisha na City ambayo haikuwa na Aguero, haikuwa na Mendy, haikuwa na Kompany, lakini Chelsea walikiona kimbembe.
Bana. Na tuendelee mbele, ni ligi ya Uingereza, jedwali ndio hili linaongozwa na vilabu vya Manchester. Hassan, Burnley.
Hii timu ilikwenda Stamford Bridge, kumbuka mechi ya ufunguzi, ikapata alama 3.
Naam.
Ikaenda Liverpool sare, Spurs sare, imeifunga Everton. Wanastahili kuwa hapo Burnley.
Newcastle hajakuwa, walianza vibaya, kulikuwa na kejeli kejeli Jafo kuhusiana na kocha Benitez, lakini sasa angalia hapo mambo bado.
Unajua wamepanda ligi, ndiposa walianza na tashwishi kidogo, lakini sasa wameanza kushikana vema na wameanza kuja. Lakini mechi nzuri pia, mechi ambayo ilikuwa nzuri sana weekend hii ilikuwa mechi ya Watford na ilikuwa nani? West Brom. Ilitoka 2-2.
Dakika 94 ya ziada ile wakasawazisha.
Naam, ilikuwa mechi nzuri sana hiyo. Kama ungeona hiyo mechi ilikuwa mechi nzuri sana. Naam.
Naam, kwa haraka haraka najua muda.
Na?
Hassan, unataka kusema kitu? Unataka kusema kitu?
Hapo.
Maanake nilikuwa kuzungumza kuhusu ligi ya Ujerumani.
Nilikuwa nataka sana sana Ujerumani na pia uko La Liga aliko mtoto wa nyumbani Olunga.
Olunga.
Girona walikwenda sare ya magoli 3-3 dhidi ya Celta Vigo. Tunafuatilia pia mtoto wa nyumbani Divock Origi.
Ndivyo naam.
Ndivyo Origi.
Alitoka pale Liverpool amekwenda Wolfsburg. Wanafanya vizuri. Ingawaje Jafo atakwambia na wao wanapeperusha hizi mechi pale kwa Bayern Munich. Unakumbuka kabla Ancelotti hajafutwa kazi alianza vita na kina Robben, akampumzisha Ribery, akavua jezi na kuitupa kule.
Arjen Robben.
Lewandowski akalalamikia usajili wa wachezaji, Thomas Muller alikuwa hatumiwi.
Alafu wajua Carlo Ancelotti pale ako na mwanae. Ni mwanawe eh?
Exactly. Sasa alipotimuliwa wameenda sare weekendi, wameachia Borussia kuongoza jedwali.
Unajua kwa lugha ya kiutani tunasema players power. Wachezaji pale Bayern ndio wenye timu. Ukija pale kama kocha na wataka kuonyesha kwamba wewe ndo wajua, wewe ndo utasema, hapana, lazima uwe upande mmoja na wale wachezaji. Na ndipo sasa Ancelotti alipoteza kazi. Alikuwa amekosana na wachezaji na ungeona hata baada ya akimtoa mchezaji hakuwa anasalamiana. Mchezaji alikuwa anampita tu.
Hebu tuangalie jedwali, nani anaongoza hiyo Bundesliga?
Ungeona. Jedwali kule ni Dortmund. Dortmund wanacheza vizuri sana, wana alama 19.
Borussia Dortmund.
Bayern wana alama 14. Kuna pointi 5 kati yao. Alafu kisha kuna Hoffenheim. Alafu kuna timu ambayo imepanda inaitwa Leipzig. Hii timu ilitoka nini inaitwaje?
Leipzig.
Group 9 chini. Sasa hizo wanacheza Champions League pale. Wamejaribu sana, wako nafasi ya 4. Wolfsburg ya Origi iko nafasi ya 12 na alama 7. Lakini tunajua kwamba hivi karibuni watapanda na watafika.
Maanake ana mchezaji mzuri
Na hule amesema Wolfsburg ya Origi ananionyesha mimi si Origi, lakini tunaifuatilia kwa sababu ni mtoto wa hapa nyumbani.
Asema Wolfsburg ni Origi. Ama Wolfsburg na maana
Lakini na kwa hakika ni ligi tamu. Ameizungumzia hiyo Leipzig. Manake kumbuka msimu uliopita walitisha hadi wakamaliza miongoni mwa timu za kucheza klabu bingwa, walipata ushindi ugenini. Kama unafuatilia Bundesliga ni ligi nzuri sana. Borussia walikuwa ugenini dhidi ya Augsburg wakapata ushindi wa magoli 2-1, na Bayern wasipochunga hiyo Leipzig itawasukuma sana kwenye Bundesliga.
Ligi ya Ufaransa sekunde kama 5 hivi.
Ufaransa, mimi nitasema Ufaransa pale, sijui nisemeje. Nadhani mambo yatabadilika sana. Juventus nadhani wako sawa kabisa. Sidhani kuna timu inaweza watishia pale.
Ingawaje Jafo nikifuatilia hizi mechi kwenye kituo chenu, wajua Monaco walikuwa wanaongoza, afu angalia wakateleza wakaenda sare siku ya Ijumaa.
Naam. Naam.
Baada ya kwenda sare siku ya Ijumaa na PSG walikuwa nyuma yao, wakasema kubaba zenu nyie. Walimpiga mtu mabao 6
Naam.
Bila jibu.
na wamechukua uongozi. Na PSG si kwamba tu wanatamba kule ligi ya kule nyumbani, lakini pia kwenye klabu
Nilikuwa
Hata klabu bingwa bana.
bingwa wamemfuta kazi Ancelotti.
ungeona mechi na nilikuwa nimefanya makosa kidogo. Hii ni ligi ya Ufaransa. Ungeona mechi ya PSG juzi. Neymar
Siku ya Jumamosi.
kuna jambo anataka kuonesha mashabiki wa mpira. Neymar achezei timu, Neymar ajichezea mpira.
Asante. Naam.
Manake Hasani, Oktoba 23 ni Neymar, Messi, Ronaldo. Hata kama Ronaldo atachukua ama Messi, lakini msimu ujao akiendelea anavyocheza huyo kijana pale pale PSG atakuja kuwa mchezaji bora duniani.
Naam.
Anatamba.
Na natamba. Anthony, unajua mwelekezo wangu amesema Hassan bwana, sasa nitazima hizo mic zenu.
Unajifanya umsikii afu endelee.
Nijifanye sisikii ama nitoe. Naam, Anthony Ero anasema naam, Kimberly Kimani aangamize ufisadi. Eric Adamu anasema go clean house. Kefa Bosire Nema anasema nikiwa Kaloleni mimi najua kuwa yeye ni mwenye tajriba kuliko wengine ambao wamekuwepo, atarekebisha mambo. Karaoke Kimani anasema michezo imarishwe mashinani. Nisai anasema kumekuwa na sakata ambazo zimepata spoti hii mpaka spoti tope. Hii ni wakati yeye kupanguza na kurejesha imani iliyopotea. Kauli ni nyingi ya Dura Pansami, asafishe Nok, Nyaata Innocent anasema na Silas, hata Klopp ana sababu ya kutofurahia. Kauli ni nyingi we, kwa hivyo ni vile muda kidogo.
Utamtumia Tergat.
Nitamtumia Paul Tergat. Huenda nikutana naye kesho, nitampatia.
Alikuwa hapa Jumamosi eh?
Mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Na kushukuru sana kwa kuniazima macho na masikio. Tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani hapo kesho.